Hizi ndio dalili ambazo kama uko nazo au huwa unakutana nazo kwenye maisha yako, basi utakuwa hauko sehemu mbaya. Yaani uko sehemu ambayo ni mbaya, uko sehemu mbaya. Dalili ya kwanza, umekuwa ni mtu ambaye mapigo ya moyo yanaenda mbio bila sababu za msingi. Yaani ni mtu ambaye unalipuka, unafula hasira. Yaani kitu kidogo tu kikitokea wewe una panic, una jazba, yaani huwezi kujizuia. Jua kabisa uko sehemu mbaya. Lakini namba mbili ni yule mtu ambaye anahisi anapata pesa zinapotea, haelewi zinaenda wapi. Ukishafikia hatua ya kuhisi unapata fedha zinapotea, hujui zinaenda wapi, jua uko stage ya mwisho, kwa sababu stage ya kwanza unakuwa hujui hata kama unapata pesa zinapotea, unakuwa unahisi maisha yako ni ya kawaida. So the moment umekuja kuona kwamba napata pesa zinapotea, it means unaelekea hatua ya mwisho ya wewe either kupoteza kabisa hata kile kidogo ulicho nacho. Inafikia namba tatu, ishara namba tatu ni mtu ambaye ukipata pesa tu ndo matatizo yanaanza. Huenda familia yako ndo inaanza kuumwa, wazazi wako ndo wanaanza kuumwa, mke wako ndo anaanza kuumwa, anazidiwa na watoto. Yaani familia yako ndo inakuwa inapata matatizo. Yaani unapoelekea kupata pesa, ukipata tu, kabla huna pesa unapanga mipango yako vizuri, lakini unapoelekea kuipata pesa mambo ndo yanaongezeka, kadri yanaongezeka yanakuwa mengi. Ukipata ishara ya ukipata pesa ndo matatizo yanaanza. Tatizo la kwanza huwa linaanziaga kwenye familia. Utasikia mama yako anaumwa mzazi, ni jukumu ambalo huwezi kukwepa, si ndio? Utasikia mtoto wako kazidiwa nyumbani, ni jukumu ambalo huwezi kukwepa, si ndio? Utasikia mke wako alikopa vikoba, sijui kakamatwa, yuko kituoni, inabidi ukamtoe, ni tatizo huwezi kukwepa. Utaambiwa kaka yako amfungwa, huwezi ukakwepa, lazima utaenda kuhangaikia, utatafuta mawakili na nini. Ukiwa unapata hizi ishara, jua uko sehemu mbaya. Namba tano, umekuwa ni mtu ambaye watu wanakuchukia bila sababu. Ni mtu ambaye ukifika ofisini kwako unakuta bosi wako anakuchukia, unakuta kuna watu tu wameunda vikundi wanakuchukia, unakuta watu ambao walikuwa wakikushangilia wameanza kukuzomea. Unakuja kuona watu ambao walikuwa wanatamani kukusaidia kwenye maisha yako ndio hawa watu ambao wameanza kukupiga vita, hawataki ufanikiwe. Yaani ukishaanza kuziona hizi dalili, unapigwa vita na watu ambao walikuwa wanataka kukusaidia. Yaani watu walikuwa na mpango wa kukusaidia na siku zote mlikuwa mnaongea nao vizuri tu na wana mpango wa kusaidia fresh yani. Lakini sasa hivi wamegeuka, wanakuchukia. Unaweza ukachukiwa na mama yako, unaweza ukachukiwa na baba yako, unaweza ukachukiwa na mtu yoyote ambaye mwanzo mlikuwa mko naye tu vizuri, lakini sasa hivi unakuta tu anakumind, na ukitafuta sababu ya yeye kukumind uioni, jua kabisa uko sehemu mbaya. Lakini ya sita, nataja 10 tu nyepesi. Sita ni mtu ambaye unaota ndoto. Unatakiwa ujue kitu kimoja, ndoto unazoziota kila siku zina sababu na zina maana. Sasa unapoota ndoto, kama kuna ndoto unaziota na unazichukulia poa, jua wewe ndio unayefeli, sio ndoto zinazofeli. Kitu kinaitwa ndoto. Ndoto sio ndoto, ndoto ni maono. Yaani kile ambacho wewe unakiota usiku unahisi ni kibaya, ndicho hicho ambacho unatoka nyumbani kwako na hilo bichwa lako, unaenda kumtafuta mganga wa kienyeji, unaambia mganga wa kienyeji, naomba nitabirie mambo yangu. Wakati ndoto unazoota kila siku ukiwa na akili timamu zinakuwa zinakuonyesha ulikotoka, unakoelekea na unakokwenda. Ndoto sio ndoto, yaani unapoota ndoto sio ndoto, yale ni maono. Kwa hiyo wewe ambaye unatizama hii video, kama kuna ndoto wewe unaota, aidha ukiwa unaota uko shuleni au umerudi utotoni, uko shule ya msingi, jua kabisa ni ishara kwamba wewe unaelekea kufeli au kuishiwa kwenye maisha yako. Ukiwa na ndoto ambazo ulikuwa umelala lakini unaota unapaa, ukifika kule chini ukifika kule juu unadondoka, yani unaenda unadondoka pa, jua kabisa wewe ni mmoja kati ya watu ambao uko kwenye hatua mbaya. Ukiota unakimbizwa na nyoka ambaye huyo nyoka ni nyoka mweusi anakukimbiza, uko kwenye hatua mbaya sana. Juice tamu, by the way. Ukiota pia ni mtu ambaye unakimbizwa na kitu, au mnyama au mtu unayemjua, chochote kile kinakukimbiza alafu huwezi kukimbia, jua kabisa uko kwenye hatua mbaya. Lakini kuna wenzangu na mimi wale ambao huwa wanaota wakifanya tendo la ndoa, unaota unafanya tendo la ndoa na mtu ambaye unamjua, lakini huyo mtu anakuja aidha kwa picha ya sura nyingine au anakuja kwa sura yake. Yaani unakuwa unaona kuna mtu unafanya naye tendo la ndoa, na ukiamka asubuhi unakuta umechafuka. Unaota unafanya tendo la ndoa, lakini ukiamka asubuhi umechafuka, uko kwenye hatua mbaya. Ukiota una mimba au una ujauzito au unajifungua kwenye ndoto, hizo sio ndoto, hayo ni maono. Kwa hiyo ndoto yoyote unayokutana nayo kwenye maisha yako sio ndoto. Kuna ndoto nzuri na kuna ndoto mbaya. Ndoto yoyote unayoiota iwe nzuri au mbaya, ina maana. Tafuta maana ya hiyo ndoto. Mimi nina uwezo wa kufafanulia ndoto yoyote unayoota ambayo huwa inakusumbua yoyote, lakini sharti lazima ulipie. Ndoto yoyote unayoota kwenye maisha yako, mimi nina uwezo wa kuifafanua na nikakuelezea inamaanisha nini na unatakiwa kufanya nini, na nina uwezo wa kukuongoza kwenye maisha yako kwamba wewe toka hapa nenda kafanye hiki na hiki, utafika pale. Mimi nina uwezo wa kumfanya mtu ambaye sio maarufu akawa maarufu kwa siku moja. Nina uwezo wa kumfanya mtu ambaye hakuwa na pesa akapata akili ya fedha na akapata fedha ndani ya muda mfupi. Nina uwezo wa kumfungua mtu akili zake na mawazo yake akawa tofauti na jinsi alivyokuwa zamani. Lakini siwezi kumfungua mtu ambaye yeye hataki kufunguliwa. Ili nijue kama unataka kufunguliwa maisha yako, unataka kuwa mmoja kati ya watu wengine, unataka kuondokana na upumbavu na ujinga na ushenzi ulionao ndani yako, lazima ulipie, lazima utoe kitu ambacho mimi kitaniaminisha kwamba wewe ni mtu sahihi na natakiwa kukusaidia. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo kwenye hii dunia unatakiwa kuvijua ambavyo mimi navijua, lakini siwezi kuelekeza wewe ambaye hujui kwa sababu hujaniomba nikufundishe. Kuna muda nitakuja kukufundisha, utasema nani kakuomba? Mimi sijakuomba unifundishe. Unashoboka. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ambavyo siwezi kuelekeza kwa sababu wewe hujanielekeza kama unataka uvijue. Siwezi kukufundisha vitu ambavyo wewe hutaki kuvijua, lazima wewe unavijua. Ndoto yoyote unayoota, maono yoyote unayoyaona, kitu chochote unachokiona kwenye ndoto yako ni kitu ambacho ni cha ukweli na kuna sababu ya wewe kuota hiyo ndoto. Kuna ishara unazopewa ndani ya hizo ndoto. Ndoto yoyote ukiota, unafanya mapenzi, unajifungua, unakimbizwa na nyoka mweusi au rangi yoyote, unadondoka ndani ya maji. Yaani wewe ni mtu ambaye umedumbukia ndani ya maji, unaenda unazama. Wewe ni mtu ambaye umepaa, umeenda juu angani alafu unadondoka au unaota unapaa. Kuna ishara nyingi zinazoonyesha kwamba wewe kuna kitu ambacho hakiko sawa kwenye maisha yako. Kama vitu nilivyovitaja hapa vyote vipo kwenye maisha yako au baadhi, hakikisha unalipia 200,000 au 11,000 ya Kenya, dola 100 haraka iwezekanavyo ili uweze kufunguliwa. Ishara ya saba ni hii hapa. Unakuwa ni mtu ambaye unasaidia watu alafu watu hawakusaidii. Ni mtu ambaye unajitahidi sana kujituma, lakini unataka kusaidia watu, lakini hao watu hawakusaidii wala hawataki kusikia chochote kuhusu wewe. Usipojitambua na kutambua baadhi ya vitu vya kukufanya ubadilike, utaendelea kuishi kwenye hayo hayo maisha ambayo sio maisha mazuri. Kwa hiyo hakikisha unajua baadhi ya ishara ambazo sio nzuri kwenye maisha yako. Ukiona ndani ya nyumba yako umeoa au umeolewa, una mahusiano au kwenye familia mmekuwa mkigombana na mkivutana vutana ndani ya nyumba yenu, hiyo ni ishara namba 7. Kuna vitu haviko sawa kwenye maisha yenu, kuna vitu haviko sawa kwenu, kuna kitu hakiko sawa. Ukiona vile vitu ambavyo watu wanapata kiurahisi lakini wewe kuvipata unateseka mno, yaani vitu ambavyo watu kuvipata wanapata kwa kawaida, yaani wanavipata kirahisi lakini wewe unavipata kwa ugumu, jua kabisa kuna vitu haviko sawa. Hiyo ni ishara namba 8. Namba 9, ndani ya nyumba yako unayoishi, ukilala usiku unahisi kama kuna vitu vinatembea juu ya bati. Ukiacha chakula jikoni, hata kama umepika vizuri, asubuhi unakuta kimechacha. Ni mtu ambaye ndani ya nyumba yako unahisi kuna vitu tu haviko sawa. Miti nyumbani kwako hapo imekuwa ikikauka hata kipindi ambacho mvua inanyesha. Ukienda kwa mganga, kwa mchungaji, kwa nani, kule kwake unakuwa umepona. Ukirudi nyumbani kwako tu Matatizo yanaongezeka, hauko sawa. Namba 5, unaenda na namba 10, eti namba 5, kumla namba 10, unaenda hospitali, unaenda wapi, unapima, lakini huoni ugonjwa, lakini unateseka, unaumwa, unaumwa very serious, lakini ukienda hospitali, ukienda si wapi, ukienda wapi, hawaoni ugonjwa wako. Kaa ukijua kwamba uko sehemu mbaya, kuna vitu haviko sawa, na ili viwe sawa ni lazima upate mtu ambaye ana elimu kuhusiana na hivyo vitu vyako. Watu wengi tunahangaika kwa sababu tunabeba matatizo tulionayo, tunapeleka kwa watu ambao hawana elimu na hayo matatizo yetu. Matatizo ulionayo wewe yanaweza akawa fursa kwa watu wengine, ndio maana kila unakoenda hauponi, haupati kile ambacho unakitaka. Na mtu mwingine ambaye yuko kwenye hatua mbaya zaidi, hii ni extra ya mwisho. Wewe ni mtu ambaye unahangaika kwa waganga wa kienyeji, unahangaika kwa mashehe, unahangaika kwa Freemason, unahangaika kwa Illuminati. Umekuwa ni mtu ambaye unapambania sana hizo njia, unaenda unasema mimi nataka kuwa Illuminati, mimi nataka kuwa Freemason, mimi nataka hela za uganga. Umekuwa ni mtu ambaye unatumika, unapeleka mahela na mahela na mahela na mahela. Leo wanakuambia sijui nani kafa, nenda kalete hiki, kesho hiki, kesho kutwa kile. Wewe utakuwa ni uko kwenye hatua mbaya ya kuwa maskini mpaka unakufa. Yaani kama kuna sehemu ambapo unahangaikia kila siku hili mara lile, utakuwa maskini mpaka unakufa mbwa wewe. Amka, huu ni wakati wako wa kujitambua. Hakuna muda wa kutumia nguvu za watu wengine. Tumia nguvu zako zilizo ndani, tumia nguvu zako za universe ili uweze kuicontrol dunia. Pesa na mali na vitu vilivyomo ndani ni vyetu, ila tunatakiwa kuwa na nguvu ya kuvitumia.